Nimelazimika kusema ya kwamba Askofu GWAJIMA anapaswa kuomba msamaha kwa jamii ya Wakristo Tanzania na Afrika ya Mashariki na Kati, na pili awaombe msamaha waumini wa kanisa lake la Ufufuo na Uzima kwa sababu madhila wanayopitia wafuasi wa kanisa la GWAJIMA mwenyewe amechangia kwa sehemu kuyasababisha.
Inapotokea wana wa Israeli wanaongezewa mateso, tusianze kumwandama Musa. Musa, kwa nini wewe umepelekea mateso yaongezeke? Hapana, bado anachotafuta ni ukombozi, na uhalisia ni kwamba hatutakiwi kukaa hapa, inatakiwa tuondoke mikononi mwa Farao kwa njia yoyote. Akitokea Musa ambaye atavaa ujasiri kusema hapana, Farao, waachie hao watu, hawa ni watu wa Mungu, waachie, usiwatese, usiwateke, usiwaue. Hawa ni watoto kama walivyo watoto wako. Watoto wako wakitobolewa macho utajisikiaje? Kama ambavyo unaweza ukajisikia mtoto wako akitobolewa macho ama akitekwa, akiuawa, ndivyo ambavyo wanajisikia watoto wa mzee Kibao, ndivyo ambavyo wanajisikia mke wa Mdude, ndivyo ambavyo wanajisikia ndugu zao waliotekwa, waliopotezwa. Kwa hiyo ewe Farao, acha kuwaonea watu wa Mungu. Hiyo ni sauti ya mtu wa Mungu, ni sauti ya Musa inayohitajika ili kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Kila ambaye unalipotosha neno la Bwana, tutakushughulikia ipasavyo. Tutatumia sauti, tutatumia nguvu ya kukujulisha hicho unachokisambaza ni upotofu, hicho unachokisambaza ni propaganda za kishetani ambazo zipo kwa ajili ya kupotosha watu wa Mungu na neno la Mungu.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Biblia imetuagiza wazee tuwaonye, lakini ziko nyakati ambazo hawa wazee wanatakiwa kuonywa kwa sauti ambayo itaijulisha jamii kwamba aina kama hii ya wazee au ya uzee haitakiwi, haisikilizwi na wala jamii haitacheka nayo hata kidogo. Kwa ufupi, sikilize mzee Munishi hapa anachongea kuhusiana na Askofu GWAJIMA.
Na awaombe waumini wa kanisa lake msamaha kwa kosa la kufanya chokochoko za kisiasa akijua kabisa yeye ni askofu, bila kujipambanua kwamba yale aliyoyasema aliyasema kama mbunge wa chama tawala CCM na yalipaswa kushughulikiwa na chama husika ama na serikali bila kuhusisha waumini wa dini ya Kikristo na bila kuwahusisha waumini wa dini yake kanisa la Ufufuo na Uzima.
Mzee Munishi anajaribu kusema Askofu GWAJIMA alitakiwa kuomba msamaha kwa Wakristo na kwa kanisa lake. Sababu ya kwanza kubwa anayoelezea ni kwamba GWAJIMA amepelekea kanisa lake wawe kwenye madhara ya namna mbalimbali ama kwenye madhila ambayo ni kama yeye mwenyewe hahusiki, yani ni kama vile yeye mwenyewe sio muhusika, ila kanisa lake limeingia kwenye madhila yaliyosababishwa na yale aliyoongea. Sasa kwanza niseme we Munishi ni miongoni mwa wapotoshaji wakubwa sana. Sijajua unasoma Biblia gani, kwa sababu kwenye Biblia nisomayo mimi, kile alichokifanya GWAJIMA kuwatetea wanaoonewa ndio neno la Mungu. Nitakusomea maandiko hapa. Wewe si unasoma Biblia gani? Biblia gani nyinyi mnasoma kwamba mhubiri unatakiwa uwe tu si unatakiwa unahubiri nini? Sadaka au kwenda mbinguni? Mbinguni ni wapi? Unakujua mbinguni? Mbinguni maandiko yanasema nami nitafanya nchi mpya ambayo hakutakuwa kuna kilio. Nchi mpya ni hii dunia. Wahubiri wenye nia njema walitakiwa wapige kelele, dhuluma ikomeshwe, maonezi yakomeshwe, mauaji yakomeshwe, utekaji ukomeshwe, kila mtu aanze kuishi duniani hapa bila kilio, pasipo kilio. Hiyo ndio nchi mpya imeandikwa katika Isaya. Sasa uhubiri kabisa kabisa Ni wewe kuwa sehemu ya kuifanya hiyo nchi mpya na mbingu mpya. Ni wewe kuwa sehemu ya kushusha ufalme wa Mungu duniani, sio katika ulimwengu wa upumbavu wa wazungu, hapana. Ni wewe kupigia kelele dhuluma na uonevu. Na ndio maana toka GWAJIMA ameongea kuhusu utekaji na mauaji, inawezekana kweli watu wameendelea kutekwa, lakini ni kwa chini chini sana, na kwa sehemu kubwa nchi imekuwa na utulivu fulani. Sasa vyovyote vile, ngoja nifafanue. Yale aliongea ni mambo ya kisiasa, ana ajenda zake za kisiasa. Wewe hujui tu, hujui mtu wa Mungu ni nani. Mtu wa Mungu ni mtu ambaye anatakiwa ahangaike kukomesha kilio kwa gharama yoyote. Unasema sio waumini wake wanapigwa. Unajua hatari alionayo wewe? Unajua hatari alionayo wewe? Kwa nini ulikimbia Tanzania kwenda Kenya? Si urudi Tanzania wewe? Rudi Tanzania, pigia kelele maonezi. Pigia kelele watu wanaoonewa kama kina Yohana Mbatizaji walivyopigia kelele Filipo alivyochukuliwa na Mfalme Herode. Uone unavyokatwa kichwa. Kwa nini wewe upo ndani ya nchi na upigie kelele wale wanaoonewa? Huko nje ya nchi, huko Kenya, unaanza kusema Samia, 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 CCM, kama anataka urais atuambie tu. Njoo mtu wa Mungu, mtu wa Mungu akiwa ndani ya taifa anatakiwa kuwa ni sauti inayokomesha vilio, inayotikisa ngome za waovu, inayofanya waovu watetemeke, waache maovu yao. Hiyo ndo maana ya kuwa mwenye haki. Sasa nikusomee kwanza hapa baadhi ya maandiko katika Ebrania. Kwanza nianzie Ebrania 11:23. Maandiko yanasema hivi: kwa imani Musa alipozaliwa alifichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Sasa kitu ambacho nataka ukifahamu, wewe unasema anatakiwa waombe radhi waumini wake kwa sababu waumini wake wanapigwa, wanaumizwa, yeye mwenyewe hayupo. Hivyo wewe unafahamu huyo GWAJIMA yuko kwenye hatari kiwango gani kwa yale aliyoongea? Unafahamu kwamba kwa yale aliyoongea ni mtu anayewinda kwa kiwango gani? Sasa wewe kama mtu wa Mungu itakiwa ufahamu, hao akina Musa waliona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu. Hao akina GWAJIMA wameona ni afadhali kupata mateso pamoja na wanaotekwa, pamoja na wanaouawa. Sasa huyo alikuwa ndio mtu wa Mungu, alitakiwa mahali popote kunavyokuwa kuna vilio, kuna mateso. Kimsingi unaweza kusema kile kinachoendelea sasa hivi ni vita ya kidini. Vita ya kidini, dini gani? Haya, dini gani? Kwa sababu kimsingi watu wanaomkubali GWAJIMA hata Waislamu wapo. GWAJIMA mwenyewe anasema mimi sina dini wala hapa sitetei maslahi ya dini. Anaelezea alienda Newala, Mtwara, alienda maeneo mengi kwenye wilaya ambazo zimejaa Waislamu na walikuwepo kwenye mikutano yake. Ukisema vita kidini, dini ipi? Dini ipi? Kwa nini alivyokuwa anazunguka kwenye mikutano hii anamwelezea Samia, anaiombea nchi? Mbona mlikaa kimya? Mbona mkusifia chochote? Yaani kwa nini wanadamu mnakuwa tu mna uwezo wa kupinpoint tu vitu fulani ili kuonyesha huyu mtu ni mbaya, siombe msamaha? Yaani kwa nini watu mnakuwa mna roho za kishetani kiwango hicho? Sasa wewe MUNISHI unaweza ukawa ni miongoni mwa wale ambao wakati Musa anaambiwa kwamba anaenda kumwambia Farao kwamba tuachie tuondoke kwa sababu mwisho wote Bwana ametaka tuondoke. Kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanalalamika kwamba wewe Musa, kwa nini unatutesa? Kwa sababu Musa alivyokuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli mikononi mwa Farao, Farao aliongeza mateso kwa wana wa Israeli. Kwa ikawa wana wa Israeli wakawa kwenye mateso zaidi, wakawa wameongezewa tofali, wameongezewa kazi, maisha yakawa ni magumu zaidi. Lakini kimsingi Musa kama Musa alikuwa na dhamira ya kuokoa. Kilichomfanya amuue yule Misri ilikuwa ni dhamira ya kuokoa.
Kilichomfanya akimbie, awe tayari kukimbia nyumba ya mfalme, ilikuwa ni dhamira ya kuokoa. Kwa sababu mimi nakuhakikishia hawa kina GWAJIMA wangeamua tu wawe ni watu wa kusifia, waendelee kusifia hata wakati kama wa kampeni, wangeweza kupewa majimbo. Lakini wewe unaweza kusema sijui timu Magufuli. Hakuna cha timu Magufuli, ni timu ucha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Kumcha Bwana ni kuchukia maovu, ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana katika Luka 6:32 anasema iweni na huruma, ni kuwa na huruma. Kumcha Mungu ni kuwa na huruma, kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Hakuna cha kusema sijui timu Magufuli. Wao wanasema hivyo, wewe unazungumza vitu gani? Kwa sababu mtu yeyote unayemuona mwema kwenye hii dunia alikuwa ni mtawala, alikuwa nani? Alizaliwa na Biblia. Wewe kama mhubiri ungetakiwa ufahamu kwamba hao watu wote walizaliwa na Biblia. Inapotokea wana wa Israeli wanaongezewa mateso, tusianze kumwandama Musa. Musa, kwa nini wewe umepelekea mateso yaongezeke? Hapana, bado anachotafuta ni ukombozi, na uhalisia ni kwamba tutakiwi kukaa hapa, inatakiwa tuondoke mikononi mwa Farao kwa njia yoyote. Akitokea Musa ambaye atavaa ujasiri kusema hapana, Farao, waachie hao watu, hawa ni watu wa Mungu, waachie, usiwatese, usiwateke, usiwaue. Hawa ni watoto kama walivyo watoto wako. Watoto wako wakitobolewa macho utajisikiaje? Kama ambavyo unaweza ukajisikia mtoto wako akitobolewa macho ama akitekwa, akiuawa, ndivyo ambavyo wanajisikia watoto wa mzee Kibao, ndivyo ambavyo wanajisikia mke wa Mdude, ndivyo ambavyo wanajisikia ndugu zao waliotekwa, waliopotezwa. Kwa hiyo ewe Farao, acha kuwaonea watu wa Mungu. Hiyo ni sauti ya mtu wa Mungu, ni sauti ya Musa inayohitajika ili kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Lakini mnatokea wahubiri wengine mnakuja mnaongea tu upumbavu fulani, mnakuja mnamtetea Farao. Hamna, unajua kama wewe unataka utawala, unafikiri utawala ni kitu gani? Utawala ni kitu gani kuona watu ndugu zako wanateswa, wanakufa? Haya, wewe unayesema GWAJIMA aombe msamaha unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba alikosea kuwatetea wanaonewa? Unasoma Biblia gani? Ngoja nikusomee hapa Biblia ili ujue kazi ya mtu wa Mungu ni nini. Usio kadhani tu Biblia hii imekaa tu nyewe, umeongea ile hotuba lote leo dakika 10 nzima hujasoma hata andiko moja. Umejaa tu na bwabwaja tu mambo fulani unaongea tu pumba na mavi fulani ya wazungu. Mavi fulani ya wazungu ndio inaonekana uchambuzi wa maana. Soma maandiko sasa tuone wewe maandiko yanayokufanya wewe unampinga GWAJIMA yako wapi? Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, patieni yatima haki yake, mteteni mjane. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walionewa, mwasaidie, patieni yatima haki yake, mteteni mjane. Hayo ni maandiko yanaagiza au maandiko yanataka mtu wa Mungu awe hivyo. Sasa wewe kwa mfano ukisema hamna bwana huyo atakuwa ana maslahi yake ya kisiasa, wewe unafahamu mtu wa Mungu alikuwa ana wajibu gani? Mtu wa Mungu alikuwa na kazi gani duniani? Wewe unaweza ukasoma andiko wewe ambalo mtu wa Mungu alikuwa chawa. Unalo andiko la kumuelezea mtu wa Mungu kabisa aliyekuwa chawa au aliyekuwa anasifia tu kila kinachoendelea? Unaweza ukamuelezea wewe, unalo hilo andiko? Haya, Mithali 31 mstari wa 8, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, ama aliye hawezi kuongea, ama aliye hata akiongea hawezi kusikika. Uwatetee watu wote walioachwa peke yao, watetee watu wote walioachwa peke yao, ama wasio na mtetezi na namna kama hizo. Wewe una andiko gani wewe linaloonyesha kupinga utekaji, kupinga mauaji? Kama wewe ni kiongozi wa kanisa, ni mtu wa Mungu, hiyo ni dhambi. Una andiko gani? Mateso kama wanaoshiriki waumini wa GWAJIMA si kitu cha ajabu. Wakati Musa anataka kuwatoa wana wa Israeli Misri, Farao aliongeza ukali ili kuonyesha huyo Bwana simjui. Lakini pamoja na kujitutumua kwa Farao, Mungu alimwacha ajitutumue ili anguko lake liwe kubwa. Wewe unakuja unaongea tu utopolo fulani, unajua yale mambo aliyoongea. Kwani GWAJIMA wakati anaongea alisema yeye anaongea kwa sababu yeye ni askofu?
Wakati anatetea walioonewa, alisema yeye anatetea kwa sababu ni askofu. Alisema anatetea kwa jina la kanisa. Si aliongea yeye kama yeye. Waliokuja kufunga kanisa, kanisa wala alihusiki. Aliyetakiwa wamtafute ni GWAJIMA kama GWAJIMA mwenyewe. Kanisa alihusiki, hakulihusisha kanisa, hakutaja jina la kanisa. Siku ya kwanza anaweka ile presi ya kupinga yale, hakupingia kanisani, aliweka presi eneo ambalo ni nje kabisa na kanisani. Wao wanaacha kumwandama yeye, wanaanza kuzunguka kanisani. Lakini mahubiri ya kweli kabisa, mahubiri ya kweli yalikuwa ni kupinga mabaya. Ngoja nikusomee baadhi ya mahubiri ya Yohana hapa. Hujui mahubiri wewe. Mmekuja sijui mna uzee, sijui uzee gani mlioharibiwa na wazungu. Uzee fulani wa hovyo sana. Ngoja nikusomee mahubiri watu walihubiri katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu 3, nianzie mstari wa 10. Nianzie tu 10. Yaani mahubiri Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri. Sikia mahubiri haya. Luka Mtakatifu 3:10. Makutano akamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akamwambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, mwenye vyakula afanye hivyo. Hapa haizungumziwi kanzu kama kanzu, inazungumziwa equality, usawa. Aliye na kingi ampe aliye na kidogo. 12, watoza ushuru yani TRA nao wakaja wakabatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. 14, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Haya ndio yalikuwa mahubiri. Ukiendelea hapa chini kwenye mstari wa 18, hii Luka 3, basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mkewe, mke wa nduguye, na maovu yote aliyofanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Wewe unazungumzia wokovu upi? Unazungumzia Mungu yupi? Unazungumzia uhubiri upi? Ndio mahubiri haya. Yohana alikuwa anahubiri, anamwambia mfalme, si halali wewe kuchukua mke wa nduguyo. Ndio mahubiri haya. Wewe unasema mahubiri yapi? Unafikiri uhubiri ni huu uchawa au na vile mnavyoongea, mnaongea maneno fulani, mnajizania mna busara. Busara hii Biblia ndio ilikuwa na busara hii. Yesu alimwambia Herode, nendeni mkamwambie yule mbweha. Yesu alipinga mauaji ya makuhani katika ile Mathayo 23. Alipinga makuhani walivyokuwa wanawaua manabii, na akasema damu za watu wa Mungu wote ambao mmewaua tangu damu ya Habili itakuwa juu yenu. Unazungumzia nini Yesu mpaka watu walitaka kumkamata wamfanye mfalme? Yesu alikuwa anahubiri kupinga maonezo yanayoendelea kwenye jamii. Jamii ikaanza kuona, nadhani huyu anaweza kututoa kwenye dola hii ya Kirumi ambayo sisi tunakaliwa na tunaonewa. Unazungumzia Yesu yupi? Sasa we mzee, nikwambie kwa lugha rahisi, shika adabu yako. Shika adabu yako. Na acha kabisa, yani acha kabisa hizo mambo sio GWAJIMA atuombe msamaha, sijui ana sababu zake za kisiasa. Kwanza wengi wenu mmepandiwa utaira na wazungu ambao kimsingi hamfahamu siasa ni nini, dini ni nini. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii na hakuna mtu ambaye sio mwanasiasa. Sasa GWAJIMA kutimiza wajibu wake wa kulia pamoja na wanaolia, ama kuwatetea au kuwasaidia wanaoonewa, isiwe ndo kesi. Isiwe ndo kesi mnaibuka ubiri fulani atuombe msamaha. Hakuombi msamaha. Hakuombi msamaha. Farisayo mkubwa wewe. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Sema itengenezeni njia ya Bwana, isheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Kila ambaye unalipotosha neno la Bwana, tutakushughulikia ipasavyo. Tutatumia sauti, tutatumia nguvu ya kukujulisha hicho unachokisambaza ni upotofu. Hicho unachokisambaza ni propaganda za kishetani ambazo zipo kwa ajili ya kupotosha watu wa Mungu na neno la Mungu. Niseme kwamba Bwana mhukumu wake ukaribu kuja kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Hii ndiyo maana ile neno Maranatha.